Ngoma ngeni kwa wale ambao ni watumiaji wazuri wa mtandao wa TikTok, lazima hii itakuwa ni ngoma ambayo wamekutana nayo mara kibao sana. Right now as we are speaking, hauwezi ukascroll video tano TikTok usikutane na mtu yoyote ambaye ameweka chapisho lake alafu hii nyimbo inasikika kwenye background. Original version ya hii ngoma ilitoka ilikuwa ni mwaka 2022 kwenye album ya kwake Fally Ipupa. Shout out to him, inaitwa Formula, na hii ilikuwa ni moja kati ya tracks ambazo zinapatikana huko ndani, lakini hii version ambayo umetoka kuisikiliza hapa ni ya kwake Gradin Toto, single inaitwa Mayday. Yes, umeisikiliza hapo kama track ya kwanza kupitia countdown ya Jembeka 20. Unaweza ukaiita Recho pia itakuwa ni fresh. So karibu sana to the point kuhusiana na ngoma ambayo tumetoka kuisikiliza. Nafahamu yawezekana watu wengi wanakutana nayo kwenye mitandao ya kijamii na hawafahamu ni kitu gani ambacho hii ngoma inazungumza ama the storyline ya hii hapa ngoma. So let me tell you in case ulikuwa haufahamu kitu gani ambacho kinazungumza kwenye hii ngoma. The point ni kwamba hii ni simulizi ya mapenzi ambayo Gradin anamtafuta mpenzi wake, so anaomba msaada. Ndio lile neno mayday mayday ni kama kuomba msaada ama maana yake ni msaada. So that's why pia kwenye line ya kwanza kabisa hii hapa ngoma unasikia anaanza kwa kumtaja jina huyo mpenzi wake ambaye ni anafahamika kama Recho. So anasema Recho Nangai Nazali Kolukayo, akimaanisha kwamba Recho na kutafuta utulize moyo wangu walau mara moja. Posilisa kimya motema tambalamoko, mapenzi yamegeuka kuwa shimo la ukimya. Bolingo esili kokomali buliasi lansi, kwamba uko hai lakini moyo wangu umepotea. Ozali na bomoi memotima nangai ebongi osheli na reli repomua malembi. Oh mpenzi ninalia nijibu kwa upole. Lakini pia kuna line mbele ambazo anaendelea kwa kusema kwamba mamesheko miseblow sa response, akimaanisha kwamba meseji zangu zote ume blue tick lakini haujajibu. Lakini pia anadai kwamba washikaji